Waiver granted by the president.
Kwingineko, viongozi wa kaunti zinazopatikana kwenye mpaka wa Kenya na Somalia wanapendekeza kuanza kwa kampeni ya kitaifa dhidi ya itikadi kali za kidini katika juhudi za kukabili ukosefu wa usalama kwenye maeneo ya kaskazini mashariki, jukumu ambalo wanapendekeza liwe chini ya ofisi ya rais. Wakiongozwa na magavana Ahmed Abdullahi wa Wajir, Issa Timami wa Lamu na Nadhif Jama wa Garissa, baada ya kukutana katika kaunti ya Lamu, viongozi hao aidha wameafikiana kuanzishwa kwa mpango wa msaada wa kimataifa kwa ajili ya maendeleo ya maeneo hayo na kukamilishwa kwa miradi ya LAPSSET kama vile barabara ya Isiolo kutoa fursa ya maendeleo yatakayosaidia kukabili uhalifu. Mkutano huo ulijadili changamoto za kiusalama hususan katika baadhi ya maeneo yanayopakana na Somalia.
We must stop treating this part of the country, these borderland counties, as an appendix to the country. We are an integral part of Kenya. So let's open up the roads. Let's take electricity to the farthest corner, right? Let's integrate the people through infrastructure. Let's treat them equally.
In our plans, in our budgets, we have committed to ensure that we have adequate resources for security interventions so that we have peace, stability, and prosperity for our communities.
We are trying to see how do we come up with a local solution to deal with this national problem at the same time. We have a lot of construction workers who work in our counties in construction industry, and most of them are scared away. So in essence, we are saying the Al-Shabaab menace is aimed at crippling development in this region.
So ours is to deliberate seriously on really what we need to do and come up with recommendations that we can share all the way, if necessary, with our president, so that we secure our region.
But we see our role as working with you, the governors, the members of parliament, and local communities to try to build strength and resilience in the fight against Al-Shabaab.